Vilio na simanzi vilitawala hapo jana Septemba 23 wakati ndugu, jamaa na marafiki wakiaga miili ya ndugu sita waliofariki dunia katika ajali iliyotokea Septemba 21 katika eneo la Itewe nje kidogo ya jiji la Mbeya. Miili hiyo iliwasili mjini Vwawa mkoani Songwe kwa ajili ya kuagwa ikisindikizwa na jeshi la wananchi ikitokea hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya ilipokuwa imehifadhiwa. Jeshi la wananchi ndilo lililoongoza msafara huo huku likisindikiza pia mwili wa mmoja wa askari wao aliyekuwa miongoni mwa ndugu hao waliopata ajali aitwaye Thomas Mboya. Familia ya Mboya imepata pigo hilo zito lisilomithirika, ilikuwa kwenye majonzi mazito muda wote wakati ndugu, jamaa na marafiki walipokuwa wakiaga kabla ya kwenda kuwapumzisha wapendwa hao makaburini. Miili minne ilizikwa katika makaburi ya Vwawa huku miili mingine miwili ikienda kuzikwa katika makaburi ya familia kata ya Igamba wilayani Mbozi. Ndugu hao waliofariki kwenye ajali hiyo ni Isabella Samson Mboya mwenye umri wa miaka 50, Sevelina Mgala mwenye umri wa miaka 50, Joyce Samson Mboya mwenye umri wa miaka 48, Thomas Samson Mboya mwenye umri wa miaka 46, Margaret Mwasaka mwenye umri wa miaka 23 na Eric Thomas Mboya mwenye umri wa miaka 13. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tuelekee uwanjani. Hebu tuache mamlaka zifanye kazi yake. Sisi sote tuende tushike njia kuelekea pale uwanjani.
Naomba tuendelee kusogea pale uwanjani.
Jeraha, tumeumia, lakini Mungu ndiye alivyopendezwa kwamba iwe hivyo. Hakuna mwanadamu awezaye kutufariji, ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye mwenye kutufariji. Tukio hili hakuna taifa limeinama, Mbozi imeinama, mkoa wa Songwe umeinama kwa ajili ya tukio hili ambalo ni la kihistoria. Tuache nafasi, tuache nafasi ndugu wananchi. Ndugu wananchi, tuache nafasi hapa. Ndugu wananchi, tuache nafasi, tuwape pole ndugu zetu. Nguvu, naomba utulivu. Mungu asaidie sana. Mungu atutie nguvu, Mungu atutie nguvu. Lakini tunaomba hapa mbele, ndugu wananchi, tuache nafasi na mamlaka husika zifanye kazi yake. Baada ya kuingiza gari hiyo ndani, baada ya kufanya sala fupi na watumishi wa Mungu wachungaji, tendo litakalofuata ni kutolewa mwili tena kwa ajili ya kwenda kuaga tena mikononi mwa Mungu.
Mkuu Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.